PeterMsechu na mkewe wamefanikiwa kujenga nyumba ya kwao wenyewe. Kama umetembelea kwenye peji ya PeterMsechu utakuwa umeona picha hizi ambazo ameziweka zikiwa zinamuonyesha amekaa na familia yake nje ya nyumba ambayo wameijenga wao wenyewe. Na kiukweli ukiangalia ni nyumba fulani ya kisasa, nyumba nzuri kabisa ambayo wamefanikisha kuweza kukamilisha ujenzi wake. Sasa pongezi zimekuwa ni nyingi sana kiukweli, wengi wakimpongeza, ukifahamu tena sio jambo rahisi kwa kumiliki mjengo, na kiukweli najua ni hela nyingi sana ambazo ameweza kuteketeza hapa kukamilisha ujenzi wa nyumba hii. Sasa ameandika kwenye moja ya posti kwamba ndugu zangu, salamu na pongezi ni nyingi sana kwa kweli, na washukuru wote kwa salamu hizo, asanteni sana sana. Nimeshindwa kumjibu mmoja mmoja kutokana na wingi wa message inbox na comments. Asanteni sana. Kwa wale wote mnaobeza na kutukana na kuzodoa, taarifa iwafikie tu kwamba mimi na familia yangu, hasa mimi na mke wangu, tumeshatukanwa matusi ya kila rangi, kila aina ya lugha, ila pamoja na matusi hayo yote, leo hii mimi na mke wangu tunapenda kuwakaribisha nyumbani kwetu, mjisikie mko nyumbani. Moja kubwa ninaloweza kuwaachia vijana wenzangu, kaka zangu, baba zangu na yeyote anayejijua ni mwanaume ni kwamba ukimpa mwanamke wako nafasi katika maisha yako, akuombee, akushauri na awe mwongozaji wako mkuu katika kazi zako, biashara zako, vipato vyako na mambo yako yote, hakika mwanamke huyo atabadilisha maisha yako kuliko unavyotegemea. Iko siri kubwa katika kumthamini na kumsikiliza mwanamke wako. Akaweka emoji ya kushukuru hapa. Nimeona watu wengi wamepita kumpa hongera hapa. Comments za haraka haraka. Nimeona MC Garabi ameandika hivi, harusi yako huku ni kopa kweli wewe, hongera sana bro. PeterMsechu akacheka. Garabi anasema I'm inspired. Mwingine ameandika ushauri wa Msechu hauwahusu wadada wala wakaka wavuta shisha, asante. Msechu akacheka. Mwingine ameandika sio wanawake wote kaka Msechu, kama uongo muulize Idris hela zake za BBA mwanamke wake alipeleka wapi. Mwingine ameandika dada Deki, mafanikio kama haya mtu anapata wapi nguvu ya kukutukana jamani? In fact wanaotukana wanaishi kwenye kibanda show. Mwe makasiriko, hongereni sana Mr and Mrs Msechu. Mie huyo wa garden tu ni bab kubwa. So anasifia mtu ambaye ametengeneza garden hapa kwamba ametisha sana. Kiukweli ukiangalia mandhari ya nyumba hii, namna ambavyo ilivyo imejengwa vizuri sana sana. So hongera sana kwa PeterMsechu na familia yake, kwa maana ya mkewe na watoto, kwa kuweza kupata nyumba ya kwao wenyewe. Sio jambo rahisi na sio jambo dogo, au sio? Ni kitu ambacho Msechu anastahili pongezi sana kukamilisha ujenzi wa nyumba yake. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tena masuala ya kupanga, kulipa kodi, anaishi kwake, ana sehemu ambayo anaiita hapa ni kwangu. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.